Ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 24 mwezi wa 11 2017, na kusomea vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mwisho kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema Omog azipigia hesabu mashine tatu Simba. Ni mashine gani hizo, zapigiwa hesabu gani? Ni kukatwa ama namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi habari hiyo. Kafu yaiokoa Taifa Stars, imeokoa kivipi? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi habari hiyo. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Prisons subirini kichapo, yasema Yanga yajipanga kuendeleza vichapo kile itakaposhuka uwanjani ili kutetea ubingwa. Hilo ni gazeti Nipashe, na likiwa na habari nyingine inayosema St George Gor Mahia zamtaka Mavugo. Ni baada ya kuenea taarifa kwamba Laudit Mavugo mshambuliaji wa Simba huyu kuwa huenda akakatwa, hivyo St George na Gor Mahia ya Kenya, St George ni ya Ethiopia na Gor Mahia hii ni ya Kenya, zinamtaka Mavugo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Tambwe apangua kikosi Yanga. Tambwe apangua kikosi Yanga. Na habari nyingine nasema Simba Lipuli sasa kucheza Uhuru. Hiyo ni gazeti Mtanzania katika upande wa michezo. Katika upande wa burudani nasema msimu wa Fiesta kuhitimishwa kesho. Hii ni Fiesta kufanyika kesho Dar es Salaam. Na gazeti Bingwa. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa katika gazeti hili, inasema Yanga sasa ni full kicheko, wachezaji waongeza manjonjo mazoezini. Na inaendelea kusema kuanza kuonyesha kesho kwa Prisons, kuanza kuyaonyesha kesho kwa Prisons. Habari nyingine katika gazeti nasema bado wana kazi nzito ligi ya mabingwa. Kina nani? Manchester na nani wenzake wengine. Nidhamu ya mieyusha Bosu Yanga, ampisha Kayemba, ampisha Kayembe. Ina maana dili la Bosu kurejea katika klabu ya Yanga limeshindikana sasa kwa mtaji huo, kwamba nidhamu ya mieyusha Bosu Yanga. Habari nyingine nasema Sanchez atua Real Madrid, gazeti Bingwa hilo. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club haizuiliki, Azam kuvunja benki kwa Bwalya. Nkana wataka milioni 336 kumwachia, ili aweze kumwachia Nkana ataka milioni 336. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Azam msimu uliopita waliacha baadhi ya wachezaji kwa madai kwamba gharama zao ni kubwa sana. Sasa je, wataweza kumsajili huyu Bwalya ambaye vile vile Simba nao namtaka, lakini kwa dau hili ni kubwa mno, milioni 336. Haya bwana. Upande wa mwisho gazeti la Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema waacheni. Mourinho awakingia kifua nyota wake baada ya kichapo cha Basel. Habari nyingine nasema tutapambana hadi mwisho. Huyu ni Griezmann asema watapambana hadi mwisho. Draxler aitamanisha Liverpool. Liver wamvaa forward PSG. Na habari nyingine nasema Lewandowski noma afikisha mabao 50. Huruma ya mponza Marcelo, huruma ya mponza Marcelo Bielsa. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Dida na Kabunda watoa Msimbazi. Dida na Kabunda watoa Msimbazi. Wenger amtaja mrithi wake. Na habari nyingine anasema jamaa lazima asaini Yanga na kuambia. Nani huyo? Huyo jamaa anayetajwa hapa ni nani? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kumjua huyu jamaa anayesemekana kwamba lazima asaini Yanga.
Wenger amtaja mrithi wake. Lini anaondoka huyu mzee? Haya bana. Ibrahimovic Hazard rekodi tamu. Namba nyingine nasema katika gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele kabisa, tukiangalia ukurasa wa mwisho wa gazeti hili nasema nyie vipi, Ronaldo ashambulia waandishi wa habari. Ni gazeti Mwanaspoti ikiwa limepambwa na habari kubwa hizo, na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club wamenifuata, umafia waanza kufanyika, asema mkataba wake Yanga siku zinahesabika. Huyo ni Yondani anayesema kwamba Simba wamemfuata na mkataba wake ndani ya Yanga unahesabika. Mo Dewji kushusha mashine mpya Simba. Chirwa ni striker Nunda, asema Hassan Mgosi, Musa Hassan Mgosi. Tambwe aondoka na mtu Yanga. Tambwe aondoka na mtu Yanga Sports Club. Anaondoka anakatwa ama namna gani? Kisa usajili Majimaji ya mgomea waziri. Hilo ni gazeti Championi katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho kabisa linapambwa na habari kubwa kabisa, nasema sura 13 za Ronaldo. Man U yapigwa, Zlatan aweka rekodi. Wenger ampigia debe Welbeck acheze World Cup. Eti Messi anamuiga Ronaldo. Mashabiki Man U wamshangilia Ozil. Basi hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata kwa siku ya leo katika kurasa za michezo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani, basi fanya kusubscribe katika chaneli yetu hii na hakikisha unabonyeza kipande kile chenye kengele ili uweze kupata notification kila tunapo upload video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.